Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu na ujambo kwa Kristo watazamaji wa Winnipeg Swahili TV Africa. Mimi ni mtangazaji wako Michel Kiza tarafani Uvira DRC, ninayekuletea kipindi kizuri cha Amka na Jamii. Basi ndugu mtazamaji, leo nimepata fursa ya kufika Kiliba ndani ya kata la Hongero na Kagunga ambako watu walala na wasiwasi, walala nje kuhusiana na mkuu kiongozi wa serikali ambaye aliketishia wakaaji, mkuu wa kata la Hongero na Kagunga. Ndugu watazamaji, nakuomba usisahau kusubscribe, like, share, comment ili kufaidika mengi kutoka kwetu Kiliba, haswa ndani ya kata la Hongero na Kagunga. Na wanaposema wanangoa umbwa meno, usiwaze ni mtani. Karibu. Jambo baba, unaitwa nani?
Jambo sana ndugu. Ninaitwa Andre Bia Dunia, ninakuwa mratibu wa shirika jipya la raia upande wa Kivu ya Kusini.
Kulingana na masemi na woga ya watu wa Hongero, neno gani ambayo uliletea wakaji wa Hongero?
Bo, hakuna neno nimewaletea, lakini tumekuja kupartager douleur yabo ya tangu jana, lakini haiko jana tu, inakuwa karibu ni juma mbili. Commandant bataillon mwenye iko na gérer hii secteur iko na kia ku menacer population kwamba tawaua, kwa sababu najua ile eneo ya Munywema kunakuwa problème zaidi ya insécurité, bale ba FNL na ingine magroupe armé na ba détenteurs illégaux d'armes banavukaka pale na kufanya braquage. Maintenant semaine passée kulikufa jeshi umoja na mwingine akapotea, lakini maiti yake ilionekana huko kwenye mashamba huko juu, na ilipofika asubuhi walilogota maiti. Colonel akakuya akasema kwamba akamwambia shefu apige magoti, akamgusa kumachafu na kuambia raia wa hapa Hongero na Kagunga kwamba atawaua, na kuanza kuambia kapiteni mweko na gérer secteur kwamba kwa nini hakuua watu wakati jeshi aliuawa. Sasa sisi wakati tulisikia hayo maneno na watu wakati walisikia wakasema mwenyeko na obligation ya kutuprotéger anasema tena kwamba watu uwe, maanake hatuko msécurité. Raia ikatoka mumungini kwenda kulala fasi nyingine. Pamoja walienda Kawizi, wengine Uvira, wengine wako Kiliba Centre, wengine wako Runingu, wengine wako Ondes. Ndio sisi comme société civile wakati tulisikia hayo mambo tuliingia en contact na ba autorité, notamment le général mweko na contrôler eneo, administrateur wa territoire na gouverneur de province, wakatuambia tufike kwanza kwa kusikia mambo niko namna gani, na ndio tumekuja hapa kuzungumza na raia. Raia imetupatia marecommandations fulani fulani, na recommandation ya kwanza ni kusema kibako na besoin ya commandant mwatacollaborer nabo bien, mwenye batachunga nabo usalama pamoja, parce que ukisha kuwa commandant mwenye hauna confiance ya population, manake hautafanya sécurité kama inavyofaa. Na ya pili wakasema kwamba tuombe ule commandant akuwe remplacé parce que inakuwa déjà menace ku population, et pourtant pale ile eneo kuna kwaka kila wakati mabraquage na inafanyikaka na watu wa kutoka ngambo ya juu au ngambo ya chini, wanapopanda wanaprofiter kuacha wanafanya mambo mabaya pale. Et donc sisi kwetu comme société civile tumekuja kuongea na raia na tumepromettre kwamba tunaenda kuongea na wakubwa kuwafanyia rapport waone namna gani soit watamwambia commandant arekebishe méthode yake ya kutumika, au soit kama hatarekebisha basi wamremplacer walete mwingine mwenye atacollaborer na raia pour la sécurité, parce que problème ya sécurité inakuwa kama vile maji na samaki. Commandant ni samaki au raia ni samaki, anaweza kuwa maji tu kama raia anaweza kuwa maji. Kama kitu kimoja hakiko, maana yake mwa atakufa, soit samaki takufa au maji hayatakuwa. Et donc tulikuya hapa kurassurer population que tuko pamoja na tutafanya plaidoyer pour que ile vitu iishe, menaces ziishe. Mais aussi wajue kwamba tuliprofiter kubambia kwamba hatuwezi kusema kwamba watu wote wako sain, kunaweza kuwa watu wabaya ndani yao. Tumesensibiliser aussi pour la dénonciation, watu wakuwa na dénoncer mambo mabaya ambayo inaweza kuleta usalama mdogo mumuji wa Kagunga na
Jambo, mimi Basiwise Kapenda Fils.
Unaitwa nani? Kulingana na masemi ya wakaji wa Hongero kuwa na wasiwasi siku hizi, maoni yako ni gani?
Bo, kulingana na masemi ya population ya Hongero, sisi kama mashirika ya kiraia tumesema tumepana ma recommandation sasa vile mwenzetu ametangulia kusema kama malalamiko ya raia tumeyasikia na déjà malalamiko yao tia déjà ku niveau ya serikali kwa ku viongozi wa jeshi, kulingana na hiyo kauli ya huyo kamanda wa jeshi. Na wazia tukaambia raia watulie, wakae kila mtu kwenye nyumbani mwake bila oga, bila sababu.
Ndio maana ndio ilikuwa kisa
Jambo mama.
Jambo papa.
kufika hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asta Chef Mukashi.
Nini kinasibu wakaaji wa Hongero?
Waongero hapa kulikuya mkubwa kama natoka nani kule Kabunambo. Njoo akakuya kuvamia shefu. Kama shefu ndio yuko na watoto wenyewe wanauaga basoda hapa. Tunashangaa sana si ye tuko niko na watoto ine. Umoja iko Tanzania, mwingine iko Burundi. Wengine wawili biko hapa. Lakini hatuko na mtoto wa kule yulu. Kushangaa kupigisha shefu magoti chini na kumshota kidole kukinywa. Kama yeye ndio anawakaga ba mai mai. Atamuua na taua watu wote hapa. Hapa kutabakia mwingine batalima amo. Hakuna mtu mwenye atabakia hapa. Tunashangala kabisa kusikia mtu mkubwa anasema hivyo na kupigisha shefu magoti chini ni kaajabu. Tuliona kama ni ajabu, si tulikomala hatuyaona hivyo. Mtuambilie huyo mkubwa Mashi tafadhali atoke, hatupendi vingine.
Jambo dada.
Jambo sana.
Unaitwa gani?
Jina mimi naitwa kwa jina la kuembeleza Beatrice.
Dada Beatrice, maoni yako ni gani kuhusu ili tukio la watu wa Hongero kuwa na wasiwasi?
Oni yetu tunaomba huyu komanda atoke, kwa sababu hawezi kia beba watu anapita na kia waambia sema atabaua gisa alifanyaka mitarure ile njo hatutaki maisha yetu, na njo vile
Na kwa kusema vile, nini ambacho kilifanyika ili mkuu aongee vile?
iwo nasema juu ya kupie pale Kagunga, eti watoto wa Hongero njo wenye yuko wanapie. Alishaona watoto wa Hongero gisi wanapie hapa Kagunga, kusema sema takia wa watu ya hapa Kagunga ile njo tunasikia oga sana, kwa sababu sisi hatupendi ile ya kusema sema takia tuuya manyumba na sie na tukweko inafaa mwetu pite tunakimbia tumwachie mwingine achunge mwingine yenye haina watu.
Tunakushukuru sana dada.
Asante.
Na hapa nyuma tuna mwingine dada atajitambulisha. Jambo dada.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiza Mukunde Solange.
Dada Solange, ni nini ambacho kilicho ndani ya hii mwingine? Maana tunaona watu wengi wana wasiwasi. Unatuambia nini?
Kama watu wana wasiwasi kwa sababu hapa juzi hapa Kagunga palipitikana piage na wasoda wakatoka kuposte yao wakaenda kuwasaidia waraia, lakini wale watu hawako kumilima wakapanda na mizigo na wasoda wanawaona. Kilichotushangaza hapa juzi, msoda kumbe alikufa ndani ya shamba moja hivi. Mama mwenyewe alienda kwenye ile shamba akamuona, akakuja kupana habari. Wakati alikuja pana habari huku nyumbani, sasa ule papa kaita wale wasoda wakafika, wakaanza kutuambia kwa nini soda wake anaweza kakufa kisha waraia akawaacha. Inamaanisha sisi ndio tunawafuga humu hii mwingine. Sasa na akasema aka kamwingine atakasafisha kabisa. Baada ya kusafisha aka mwingine anaita eta major, anakuja kumweka hapa. Akimaliza kufanza kazi yake zote hapa ndio kwa ataweka aka. Sasa ile sisi maisha yetu hatuyataki. Tunataka tulete wale wasoda wa zamani, wale wazee. Sisi ndio tunataka wale wasoda, lakini hao wajeni hatuwataki kabisa.
Jambo baba.
Mjambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Kadogo Kasaba.
Baba Kadogo Kasaba.